Inawezekana ikawepo kwa sababu kutokana na kwa sababu sasa hivi hapa wametubadilishia kanda. Kanda yetu ilikuwa huku kaskazini, nani wapi huku kanda ya ziwa huku. Sasa kule kanda ya ziwa kule sisi kule hatuwezi kulingana na watu jinsi walivyojipanga, lakini madamu sasa hivi wametupeleka kwenye kanda hii ya huku, inakuwa mzuri zaidi, kwa sababu tunaamini kwamba tunaweza tukajaribu kwa lolote hili, kwa sababu miaka ya nyuma yote tulikuwa tunaenda kanda ya huku, sio kanda ya huku ya ziwa. Sasa safari imebadilishwa, wametupeleka huku, tunaweza tukapata nafasi.
Unafikiri kuwa na mwalimu mpya inaweza ikachagiza pia kuweza kurejea katika ligi kuu, kwa sababu
Sasa huyu mwalimu mpya huyu angekuwepo sawa, si Mbwana Makata hatumkatai, ni mzuri, lakini angekuwepo msaidizi wake ni yule ambaye aliyekuwa ameibakiza timu kwenye daraja, kwa sababu wale pale ndio angekuwa anapeana mawazo mazuri kwamba hata yeye angekuwa anapata msaada mkubwa sana kutokana kwa Kakolanya.
unafikiria kwa kikosi ambacho unakiona sasa hivi Dodoma Jiji kinakidhi kile haja ya wana Dodoma kuweza kurejesha kuu au
Mimi naona ni bado, kwa sababu tumechukuliwa na watu ambao watu wenyewe ndio wale wale wamecheza miaka ya nyuma, wale wale wanakuja hapa kwetu ndio wale wale. Ni sasa kama vile alivyokuwa Julio anaenda kutuletea watu ambao walishacheza mpira wamechoka. Sasa mnatuletea watu waliochoka, maana yake ni si ni bora kwamba unatafuta timu, kuna wachezaji hapa hapa mjini wako wengi. Mnawekea tu sensa pale, mnakutana naye Jamhuri, mnajaribu kumfanyia sensa pale mmoja baada ya mmoja, tunapata timu tu nzuri. Na ukiongezea labda nguvu za watu wengine wawili watatu, ingekuwa timu tu nzuri. Lakini sasa mnatuletea watu wengine bado hatuwajui sisi katika kimpira.
unafikiri nini ambacho unatakiwa wakifanye sasa, kwa sababu tayari timu iko chini ya nini ambacho kifanyike?
Kwa sasa hivi kwa sababu tayari timu watu wameshasajili, tuangalie tu hiyo hiyo itakavyokwenda, ili na kinacho kwamba tu ni ushirikiano kati ya viongozi wa timu na wapenzi, tuwe na ushirikiano wa ukaribu, kwa sababu kuna watu sasa hivi hapo wengine hawapendi hata kwenda uwanjani kutokana na jinsi timu kila mwaka huu mwaka wa tatu mbona hatuoni kitu chochote. Watu wanaama kutaka kuona mpira.
Unafikiri kitendo cha performance au uchezaji wa Dodoma Jiji katika uwanja ndo inasababisha mashabiki wasiende uwanjani?
Sasa kutokana kwa sababu hicho tayari imeshakaa suma toka mwanzo. Watu wanakwenda uwanjani kwa shangwe kubwa, matokeo yake hamna, tunabaki pale pale. Haya, mwaka wa pili huu ndio tulishamaliza, huu tunaanza mwaka wa tatu. Haya, mwaka wa jana watu wamekwenda, watu wakajua labda mwaka huu tutakuwa tunafanya vizuri, lakini matokeo yake ndio hivyo tena, bado tuko pale pale, tunarudi nyuma. Sasa
Soka la Dodoma miaka ya nyuma bila shaka hata kihistoria lilikuwa zuri sana. Unafikiria zamani ilikuwa nini siri kubwa na sasa hivi tofauti yake?
uhamasishaji ulikuwa mzuri zaidi mwanzoni, tofauti na sasa hivi.
Uhamasishaji unamaanisha kwamba wachezaji aina ya timu
Kwanza ukianza na kwenye uongozi wenyewe wa chama cha mpira ulikuwa una uelewa wa mambo nini tufanye, lakini sasa uongozi wa sasa hivi, sasa wewe tuna kiongozi wa Dorefa, mtu akae hapa anashinda huko. Sasa utajuaje wewe matatizo yao? Ndio unao wasaidizi wako wako hapa, lakini wale wasaidizi wenyewe ni wale ambao sisi kila siku tunawaona. Kwanza wengine si wa kimpira. Kwa nini?
Kwa hiyo una wito gani sasa kwa wadau mbalimbali wa Dodoma, kwa sababu ndio timu yao hii?
Kwa sasa hivi hapa hamna namna yote. Tuwe tuko pamoja, tujipange, tuwe pamoja, tuwe na ushirikiano wa pamoja, tuifanye timu yetu kwamba tujitahidi kuinani kwenda kuiangalia tukiwa uwanjani na nini. Tushirikiane nao.